Pamoja na usajili ambapo uongozi wa matajiri wa Azam FC upo katika hatua za mwisho kwa ajili ya kiungo mshambuliaji wao kutoka Ivory Coast Tape Edinho kutokana na kocha Yusuf Dabo kutoridhishwa na kiwango chake tangu arejee klabuni hapo. Lakini Edinho msimu uliopita alitambulishwa ndani ya Azam FC, lakini kutokana na kiwango chake kuwa chini walimtoa kwa mkopo huko nchini Ivory Coast, na kwa sasa ameamua kuachana na Azam. Azam imeamua kuachana naye kabisa, huku sababu ya pili ya kuachana na mchezaji huyo ikitajwa ni kutokana na nafasi ya wachezaji wa nje kujaa, hivyo wamempunguza ili idadi kamili inayohitajika izingatiwe. Kwako imekaaje?
Tape Edinho.
Nadhani kuna siku nishai kusema kwamba ujio wa kocha mpya inaweza ikawa ni advantage kwa baadhi ya wachezaji, lakini inaweza ikawa ni disadvantage kwa baadhi ya wachezaji pia, kwa sababu mwalimu anayekuja anaweza kukuta labda kuna hata mchezaji alikuwa na majeraha tuseme, baada ya kurejea inakuwa ni vigumu sana kuweza kumridhisha mwalimu kumtoa yule mchezaji aliyekuwa anamtumia na kuweza kumtumia mchezaji mwingine. Tape Edinho wakati amekuja Azam mwanzoni, mechi za kwanza alionekana kuperform vizuri, lakini baadaye akaonekana kufeli, na hii ilikuja ni kuwa baadaye baada ya akina James Akaminko nadhani Sandara baadaye kuwa wameonyesha uwezo mkubwa sana, kitu ambacho kilifanya pia baadhi ya nyota wa Azam kuonekana kufeli. Kufeli kwa Tape Edinho inawezekana labda ni kwa sababu ya uwezo wa wachezaji walioko Azam, lakini sio kwamba hawezi kucheza. Anaweza akapata klabu nyingine akaweza labda kucheza, na inawezekana kama labda Azam ingebaki na Kaliongara angeweza kuamua kumbadilishia labda majukumu mchezaji, kwa sababu tumekuwa tukiona baadhi ya wachezaji wanabadilishiwa namba baada ya kuwa namba labda ambazo wanacheza kuonekana kuna baadhi ya wachezaji wana perform vizuri, lakini ujio wa mwalimu Yusufu Dabo anaonekana labda kutoridhishwa na kiwango cha Tape Edinho, kitu cha ambacho kimemfanya labda aweze kuamua kuweza kuachana naye na kuwatumia nyota wengine. Na nimeona jana hiyo taarifa ikiwepo kwamba Tape Edinho na Azam ndoa yao imefikia ukingoni baada ya kuwa wamekubaliana. Kwa hiyo inawezekana sio kwamba ni mbaya, lakini pia ujio wa mwalimu mpya, fomu yake ambayo anakwenda kuitumia, ameona na
Lakini Kilo, kwani Ongala si ndo aloruhusu atoke kwa mkopo? Yaani kabla hata nani ya benchi jipya la ufundi la Azam alijaja, si ndio?
Ongara ni sawa, lakini mwalimu anaweza akaona labda mchezaji ni mtoe kwa mkopo, baada ya muda akikushawishi, ndio maana ya mkopo, kwamba mchezaji aende apate nafasi ya kucheza, baada ya muda akikushawishi aweze kurudi,
Yaani issue mimi nayoiona Tape Edinho ni kama amefeli Azam.
na inawezekana akafeli Azam, lakini baadhi ya vilabu akacheza.
Siku nyingine akawa mchezaji mzuri, lakini kwa Azam ni kama ameshafeli kwa sababu yani ukiangalia hata wewe mwenyewe Kilo, Sospeter Bajana vile moto wanaowasha, Faisal sasa hivi ameongezeka, bado James Akaminko, si ndio?
Yeah.
Unaona kabisa nafasi yake finyu zaidi. Yani hata kama angekuwa mwalimu gani, yani kwangu mi Tape Edinho nadhani so, yani mazingira ya soka la Tanzania ni kama yalishamkataa nani Tape Edinho, licha ya kwamba mwanzoni alikuja na kiwango kizuri sana, lakini sijui sintofahamu gani ambayo ilimtokea hapa katikati akapelekwa kwa mkopo. Kwa hiyo kwangu nadhani mimi Tape Edinho sababu kubwa ilopelekea kama Kilo jinsi ulivyosema, sio kiwango chake, nadhani ni mazingira yenyewe ya mchezaji kuweza kuadapt kucheza katika ligi yetu, na kama jinsi ambavyo ulivyosema kwamba Tape Edinho anaweza akawa amefeli Azam, lakini akaenda sehemu nyingine akakiwasha. Mimi kwangu sina mashaka na talent yake, ni mchezaji ambaye ana talent kubwa sana, lakini mashaka yangu ni kufeli katika ligi yetu kuweza kucheza, na kwingine pengine anaweza akafanya vizuri.
Sawa.
Kwa jina naitwa Agneta Projestus Mgongo.